Na sasa tuanzie katika masuala ya utendaji na uwajibikaji. Waziri wa mambo ya ndani Charles Kitwanga amemwagiza katibu mkuu wa mambo ya ndani kupeleka wakaguzi katika idara za uhamiaji ili kuweza kuondoa utata na kujua malipo yanavyofanyika kwa njia ya benki. Waziri Kitwanga ametoa maagizo hayo baada ya kutembelea makao makuu ya idara ya uhamiaji na kujadiliana mambo mbalimbali na wakuu wa idara hiyo ili kuweza kuboresha utendaji kazi. Tupate taarifa zaidi.
Hapa tumeona kuna kawiziwizi hapa, na nimemwagiza katibu mkuu alete wakaguzi specific kwa ajili ya kukagua eneo hili, tuone kama tunafanya vizuri au hatufanyi vizuri. Na hili nimemwachia katibu mkuu ili tuweze kuona, kwa sababu inavyoelekea system yetu haiko sawa. Mtu anaenda benki anagongewa kwamba amelipa, akija huku yawezekana kwamba hakulipa kwa sababu hamna namna ya kuverify vizuri. Sasa hapo tunaonekana kama kuna tatizo kidogo.
Mbali na agizo hilo, Waziri Kitwanga pia amewaagiza uhamiaji kukaa pamoja na kamishna wa kazi ili kuweka utaratibu mzuri wa kuwapa vibali wageni wanaokuja kufanya kazi.
Idara ya uhamiaji na kamishna wa kazi watakaa watengeneze utaratibu mzuri utakaohakikisha kwamba wageni wanaokuja kufanya kazi hapa wanapata vibali vya kuishi na vibali vya kufanya kazi bila matatizo yoyote. Lakini nisisitize kwamba hakuna mtu au raia yoyote wa kigeni atakayepewa kibali cha kuishi hapa nchini kama hajapata kibali cha kufanya kazi, kama amekuja kwa ajili ya kufanya kazi.
Akizungumzia uboreshwaji wa huduma, amesema wamekubaliana kutengeneza jedwali la wateja na hati ya kusafiria itakuwa ikitolewa ndani ya siku 3, huku kibali cha kuishi nchini kikitakiwa kuwa tayari ndani ya siku 5, ambapo mfumo wa kompyuta.